You're my star, yeah. I know you know we know a star needs to shine for the world. You're my star, yeah. I know you know we know a star needs to shine for the world. Go on shining, keep on shining. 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 Keep on shining.
Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka, popote pale ulipo, naenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na waasi RSF nchini Sudan wametangaza serikali yao kwenye maeneo yaliyodhibitiwa ikiwemo upande wa magharibi mwa jimbo la Darfur. Kundi hilo linapigana na jeshi la taifa lenye serikali mjini Khartoum. Wakimbizi wa kambi ya Kakuma waandamana kupinga kupunguzwa kwa mgao wa chakula. Mateka 35 wauawa nchini Nigeria kwa kushindwa kulipa fidia. Trump atishia kupunguza makataa ya siku 50 kwa Putin. Marekani aliyemuua mvulana wa Kipalestina afariki gerezani. Naam. Na natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Makabiliano yamezuka kati ya polisi na waandamanaji wanaopinga kupunguzwa kwa mgao wa chakula cha msaada katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Jengo la shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limechomwa moto. Imeripotiwa kuwa makabiliano hayo ya leo katika kambi ya wakimbizi yametokana na tangazo la Umoja wa Mataifa kuwa ni wakimbizi kadhaa tu watakaokuwa wakipokea msaada kufuatia kupunguzwa kwa bajeti ya WFP. Nao mwezi Mei, AFP ilionya kuwa huenda ikalazimika kusitisha kwa kiasi kikubwa misaada kwa wakimbizi wa zaidi ya 300,000 wa kambi ya Kakuma baada ya ufadhili kupungua. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa limethibitisha kuwa moja ya maghala yake yamechomwa moto leo katika makazi ya Kalobeyei huko Kakuma, lakini haijaeleza nani amehusika na mkasa huo. Taarifa imesema WFP imechunguza mazingira iliyosababisha mkasa huo na kuwa inatathmini uharibifu na hasara iliyotokana na moto huo. Serikali ya Marekani imekuwa ikitoa zaidi ya asilimia 70 ya fedha kwa ajili ya misaada inayotolewa Kakuma, ikiwemo pesa taslimu zinazopewa wakimbizi kukimu mahitaji yao ya msingi. Lakini hatua ya serikali ya Rais Donald Trump wa Marekani ya kupunguza bajeti ya miradi na misaada ya kigeni imeathiri pakubwa utoaji wa misaada katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Wizara ya mambo ya kigeni wa Marekani mwezi uliopita ilisema kuwa Marekani haiwezi kulisha ulimwengu pekee yake na kuyataka mataifa mengine yaliyo na uwezo kuongeza mgao wao wa misaada ya kigeni. Kambi ya Kakuma ina wahifadhi wakimbizi kutoka takribani mataifa 23 ya Afrika na Mashariki ya Kati.
Ripoti zinasema kuwa watu wenye silaha wamewaua watu wasiopungua na watano waliowateka nyara kutoka kijiji cha Banga katika jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria baada ya familia za mateka hao kushindwa kutimiza mahitaji ya fidia. Vyombo vya habari vya eneo hilo vimewanukuu wakazi wakisema kuwa wanamgambo hao wameteka watu 53 kutoka eneo hilo na kudai naira milioni 1, karibu na dola 655 na kila mmoja. Waathiriwa walitekwa nyara zaidi ya miezi 4 iliyopita. Kulingana na ripoti ya watu 18 wameeleza kulipia fidia yao waliachiliwa. Watekwa waliobaki ambao hawangeweza kulipia fidia waliuawa. Wale walioachiliwa wasiwasi katika kijiji chao cha Banga katika eneo la Kaura Namoda na kuwajulisha familia waliofiwa kwamba walilazimishwa kushuhudia mauaji ya mateka wengine mmoja baada ya mwingine. Wakati huo mwenyekiti wa baraza la serikali la Kauran Namoda, Manir Haidara Kaura, amesema kwamba idadi ya watu waliotekwa nyara ni watu 56 na kwamba wanawake 18 waliachiliwa baadaye. Hata hivyo, afisa wa serikali ya eneo hilo ameongeza jambo lingine. Amesema kwamba familia waathiriwa wote zililipia fidia inayodaiwa, lakini watu hao wenye silaha wanaojulikana katika eneo hilo kama majambazi walioachilia huru watu 18 tu na kuua mateka waliobaki. Ameongeza kuwa waathiriwa 18 waliotolewa walipelekwa hospitalini kwa matibabu. Utekaji nyara kwa fidia umekuwa jambo la kawaida nchini Nigeria, na serikali inachukulia kitendo cha malipo kwa mateka ama wateka nyara kuwa uhalifu. Mwandishi wa habari amebadilisha mazungumzo ya kuuliza kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine, ambapo Trump amesema yeye na rais wa Urusi Vladimir Putin wamekaribia kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano mara 5. Trump amesema amesikitishwa sana na Putin, akiongeza kuwa anaweza kupunguza siku 50 alizompa rais huyo kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Je, makataa ya siku 50 ya Trump kwa Putin yalikuwa yapi? Tarehe 14 Julai, wakati wa mkutano katika ikulu ya Marekani na mkuu wa NATO Mark Rutte, Trump aliahidi ushuru mkubwa kwa washirika wa kibiashara wa Urusi ikiwa ni Putin hatafikiana makubaliano na Ukraine. Rais wa Marekani amesema atatekeleza ushuru wa ziada wa 100% ikiwa hakutakuwa na makubaliano ndani ya siku 50. Hii inamaanisha kuwa nchi yoyote ambayo inaendelea kufanya biashara na Urusi itakabiliwa na ushuru mkubwa wa kuuza bidhaa zao kwa Marekani, ripoti ya biashara ya Deborah Jordan imeeleza. Ingawa Urusi tayari inakabiliwa na vikwazo vingi katika nchi za Magharibi, bado inafanya biashara na mataifa mengi ikiwa ni pamoja na India na Uchina. Mwenye nyumba huko Illinois, Marekani, aliyepatikana hatia ya kumua mpangaji wake Mpalestina mwenye asili ya Marekani amefariki akiwa kizuizini. Joseph Czuba aliyehukumiwa kifungo cha miaka 53 jela mwezi Mei kwa mauaji ya Wadea El Fayoume pamoja na kumjeruhi vibaya na kujaribu kumua mamake Hanan Shein mnamo mwaka wa 2023, ambapo polisi wamesema kuwa mwenye nyumba aliwalenga wawili hao kwa imani yao ya Kiislamu muda mfupi baada ya kuanza kwa vita vya Israel na Gaza. Alikufa katika kituo cha marekebisho cha Illinois siku ya Alhamisi, kulingana na ofisi ya sheriff ya Will County. Czuba alikuwa ametumikia chini ya miezi 3 tu ya kifungo chake cha miongo kadhaa alipofariki kwa sababu ambayo bado haijajulikana akiwa na umri wa miaka 73.
Familia iliyoathirika ilikuwa inakodi nyumba takribani maili 40 sawia na kilomita 64 kutoka Chicago wakati ya shambulio hilo lilipotokea. Polisi wanasema Czuba alimdunga kisu El Fayoume mara 26. Mwanaume huyo baadaye alikufa hospitalini. Czuba alipatikana hatia ya makosa mawili ya uhalifu wa chuki, kosa moja la mauaji ya daraja la kwanza, moja ya kujaribu kuua na mawili ya unyanyasaji mbaya. Mamake alitoa ushahidi mahakamani kwamba Czuba pia alishambulia kwa kisu kabla ya kwenda kwa mwanawe. Alifahamisha yeye kama Muislamu lazima ufe, ambapo ripoti ya shirika la Russia imeripoti. Hakuhudhuria mazishi ya mwanawe kwani alikuwa akipokea matibabu hospitalini kutokana na majeraha aliyopata katika shambulio hilo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema Israeli haifanyi kampeni ya njaa huko Gaza. Ameongeza kuwa Israel imewezesha kiasi kinachohitajika katika sheria ya kimataifa kuingia na kusema Hamas huiba msaada huo wa kibinadamu na kisha kuishutumu Israel kwa kutoitoa. Umoja wa Mataifa unasema Israeli inafanya kuwa vigumu kupata msaada Gaza kwa sababu ya vikwazo vya ukiritimba na hatua ya kijeshi. Mashirika ya kimataifa ikiwemo shirika la afya duniani WHO yamesema kuwa tatizo kubwa la uhaba wa chakula na utapiamlo katika ukanda wa Gaza. Hamas inakanusha kuwa imekuwa ikiiba misaada kutoka kwa vituo vya kukusanya. Ripoti ya hivi majuzi ya ndani ya USAID imesema hakuna ushahidi wa uporaji wa kimfumo wa Hamas wa vifaa vinavyofadhiliwa na Marekani. Ni taarifa ya habari na moja kwa moja tunaungana na DW katika matangazo ya awamu ya pili ya matangazo haya ambayo tunakuletea, ambapo mjumbe mkuu wa Umoja wa Ulaya Maros Sefcovic ametetea makubaliano tata ya kibiashara yaliyofikiwa na Marekani. Amesema ndiyo makubaliano bora walioweza kupata chini ya mazingira magumu sana. Amesisitiza kuwa hatua hiyo imezuia mzozo mkubwa zaidi wa ushuru. Idi Sisanga na habari hizo.
Ana uhakika wa 100% kwamba makubaliano haya ni bora kuliko vita vya kibiashara na kubainisha kuwa ushuru wa 30% ambao Trump alitishia kuiwekea Ulaya ungeyumbisha kabisa biashara ya pande mbili. Hata hivyo, makubaliano haya yameibua hasira na upinzani mkali barani Ulaya. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou ameyatupilia mbali kama ishara ya kujisalimisha kwa Marekani na kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni siku ya giza pale ambapo muungano wa watu huru unakubali kujinyenyekeza. Kauli hiyo imeakisi msimamo wa awali wa Rais Emmanuel Macron aliyeitaka tume ya Ulaya kuwa na msimamo mkali zaidi. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ametumia hata maneno ya kejeli zaidi kuyaelezea makubaliano hayo, ambapo ameyaita ya upande mmoja na yenye udhaifu mkubwa kwa bara la Ulaya, huku akiyalinganisha na yale ambayo Marekani ilifikia na Uingereza na kusema Uingereza ilipata makubaliano bora zaidi.
De amit én látok, És az első pillantásra is
Lakini ninachokiona na kilicho wazi kwangu ni kwamba huu sio mkataba uliofikiwa kati ya Rais Donald Trump na Ursula von der Leyen, bali ni kama Donald Trump alimla Ursula von der Leyen kwa kifungua kinywa. Ndivyo ilivyokuwa.
Ursula von der Leyen, ez történt.
Orban ametilia mashaka uwezekano wa Ulaya kutekeleza makubaliano hayo, akihoji nani atatoa mabilioni ya euro yanayopaswa kuwekezwa nchini Marekani au kununua silaha zake, akisema tume ya Ulaya haina jeshi wala mitaji hiyo. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Katherina Reiche amekiri kuwa ushuru wa asilimia 15 ni changamoto kwa wauzaji wa bidhaa za nje wa Ujerumani, lakini akaongeza kuwa angalau makubaliano haya yanatoa uhakika wa kibiashara. Amesisitiza kuwa Ujerumani ilishiriki kikamilifu katika mazungumzo na ilitetea maslahi ya sekta muhimu kama magari, dawa, kilimo na anga. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni kwa upande wake amesema makubaliano haya yanahakikisha utulivu wa biashara kati ya Italia na Marekani, huku akisisitiza kuwa hataweza kuyatathmini vizuri zaidi akishapewa maelezo ya kina. Italia ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa barani Ulaya na ina ziada ya kibiashara ya zaidi ya euro bilioni 40 na Marekani. Nje ya Umoja wa Ulaya, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekosoa hatua ya Umoja wa Ulaya kama kujisalimisha kwa shinikizo la Marekani na kusema itasababisha kudhoofika zaidi kwa sekta ya viwanda barani humo. Akizungumza katika kongamano la vijana mjini Moscow, Lavrov amesema nishati ya Marekani ni ghali zaidi kuliko ya Urusi na kwamba uamuzi wa Ulaya kuachana na nishati ya Urusi utapelekea gharama kubwa zaidi za uzalishaji na kuhamisha uwekezaji kwenda Marekani. Wakosoaji wanasema Umoja wa Ulaya ulikosa nguvu za kisheria na kiuchumi kushinikiza masharti yake, hali ambayo wanadiplomasia wa umoja huo wanasema inaonyesha udhaifu wa ushawishi wa Ulaya na shinikizo kubwa kutoka kwa makampuni ya Ulaya yaliyokuwa yakiathiriwa na hali ya mashaka.
Asante sana Sesanga katika hatua hiyo, ambapo nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya Afrika Leo Jioni. Awamu hii ya pili tunashirikiana na shirika la DW katika hatua ya kuweza kuletea matangazo yetu ya jioni kwenye sehemu ya uandishi wa habari. Baraza la Habari Tanzania MCT inaunda timu maalum ya kidijitali itakayokuwa na jukumu la kuhakiki ukweli wa taarifa. Yayo yameibuliwa katika mjadala wa uwazi unaofanyika Arusha, ukijadili athari za upotoshaji wa taarifa, ambapo Veronica Natalis ana maelezo zaidi.
Umejadili kwamba Tanzania kama yalivyo mataifa mengine duniani inakumbwa na changamoto ya upotoshaji wa taarifa na inaathiri mwelekeo wa demokrasia, maamuzi ya wapiga kura, usalama na amani ya taifa kwa ujumla. Katibu mtendaji wa MCT Ernest Sungura ameambia DW kwamba baraza hilo linatarajia kuunda timu maalum itakayokuwa inahakiki taarifa zinazotolewa katika vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini mwisho wa siku, matarajio baada ya kumaliza mjadala kama huo ni kuunda timu ambayo itakuwa inafanya rapid response kwenye kila taarifa inayokuwa ya upotoshaji. Tuna wenzetu ambao ni Nukta Afrika na wenzetu Jamii Afrika na wadau wengine ambao watakuwa wepesi katika kutumia masuala ya kidigitali kutambua taarifa zilizo za upotoshaji, na kwa njia hiyo tuweze kuwajulisha wananchi taarifa zilizo sahihi.
Washiriki wa mjadala huo unaoendelea jijini Arusha wameweka wazi kwamba upotoshaji wa taarifa hujitokeza kwa njia mbalimbali ikiwapo mitandao ya kijamii, vyombo vya habari visivyozingatia maadili, video na picha zilizobadilishwa pamoja na kurasa za bandia za mitandaoni. Ni katika kipindi hiki ambapo waandishi wa habari na watangazaji wanahimizwa kuzingatia maadili na kufuata misingi ya kitaaluma katika kutekeleza majukumu yao. Agnes Shayo ni mwanahabari kutoka Radio Maria Tanzania na mshiriki wa mjadala huo amesema kwamba
Kuepusha kalamu zetu kuandika habari potofu ama kuandika habari zenye chuki dhidi ya chama fulani au dhidi ya wagombea, na kikubwa kabisa kuweka uwiano pale tunaporipoti taarifa zetu kuelekea uchaguzi mkuu kadiri ya vyama ama wagombea. Kama utawahoji wagombea wa chama hiki, basi hakikisha umewahoji na wa chama hiki. Kama utaandika habari kuhusu chama hiki, basi walau uweze kuandika, kuweka ule uwiano.
Upotoshaji wa taarifa unatajwa kuwa kitisho kikubwa kwa uchaguzi wa demokrasia na mapambano yake yanahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, vyombo vya habari, asasi za kiraia na wananchi wenyewe. Mkutano huo wa siku mbili umebebwa na kauli mbiu inayosema kwamba athari za upotoshaji wa taarifa katika mchakato wa uchaguzi na mazungumzo ya kijamii. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Asante sana Veronica Natalis ukiwa maeneo ya Arusha kwa taarifa hiyo ambayo imetujia kwa njia ambayo ni nzuri. Wadau kutoka mataifa mbalimbali duniani wameshiriki jukwaa la akili mnemba lililofanyika jijini Dar es Salaam. Imejadili maeneo ya fursa, usalama, maadili, faragha na uchumi unaotokana na matumizi ya akili unde duniani kote. Florence Majani akiwa Dar es Salaam na taarifa zaidi.
Nahitaji kuongeza ulinzi na usalama wa taarifa na kuangalia fursa zitokanazo na teknolojia ikiwamo ya akili unde. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa jukwaa hilo leo, mbunge wa viti maalum makundi ya asasi za kiraia Neema Lugangira amesema pamoja na faida lukuki za akili unde katika afya, katika tafiti, ujasiriamali na kilimo, lakini isipotumiwa vizuri inaweza kutumika kusambaza taarifa za uongo, hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu hapa nchini.
Now, as we approach our next national elections,
Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tuwe makini. AI inaweza kutumika kupotosha, kuharibu na kugawanya. Ni jukumu letu katika chumba hiki, tunapoona mambo hayo tuyakatae.
We call it out.
Wadau katika jukwaa hilo lililoshirikisha wataalamu wa teknolojia kutoka mataifa ya Uingereza, Ujerumani, Estonia na hapa barani Afrika walijadili pia sheria zinazoweza kutumika katika kusimamia matumizi salama ya akili unde na ulinzi wa taarifa binafsi. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Tanzania Dr. Nkundwe Mwasaga amesema jukwaa hili linalenga kuonyesha wapi bara la Afrika lilipofika na wapi linapokwenda na namna gani akili unde inaweza kutumika kimaadili na kwa maendeleo jumuishi.
Jambo lililokuwa la msingi ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kupata faida za akili unde. Akili unde, tofauti na watu wengine wanavyosema kwamba ina athari, ina fursa nyingi sana kuliko zile athari chache ambazo watu wanazizungumzia.
Pamoja na mambo mengine, wadau katika jukwaa hilo walielezwa kuwa matumizi ya akili unde yanatakiwa yawe jumuishi, yakihusisha serikali, asasi za kiraia, vijana na makundi maalum. Krantz Mwantepele, mdau wa teknolojia, ameiambia DW.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza kuandaa summit yetu ikihamasisha matumizi ya akili bandia au akili unde. Nimeona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kuandaa ma forum kama hizi, lakini vile kuangalia namna gani ambapo tunawasaidia vijana wengi ambao kwa sasa wamekuwa wakitumia teknolojia hizi kujiajiri.
Kwa upande wake, profesa wa sheria na teknolojia kutoka Chuo Kikuu cha Sussex cha Uingereza amesema Tanzania inatakiwa kutengeneza mazingira bora ya kisheria wakati teknolojia ya akili unde ikiendelea kukua. Jukwaa la akili unde linafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania na linatarajiwa kuhitimishwa kesho Julai 29. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani hapo kutokea Dar es Salaam kwa taarifa hiyo ambayo imetufikia katika njia ambayo inapendeza. Naendelea kupokea taarifa hii ya habari awamu ya pili, unashirikiana na DW. Kundi la wanamgambo la RSF na washirika wake Sudan wameunda serikali ya kinzani. Serikali hiyo ya muungano wa taasisi itahudumu katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa kundi hilo. Delma Mwadzaya na taarifa zaidi.
Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo kuwa rais wa baraza kuu lililo na mamlaka makubwa nchini Sudan. Baraza hilo la wanachama 15 linahudumu kama uongozi wa taifa. Kwenye taarifa yake kupitia jukwaa la Telegram, msemaji wa muungano huo mpya wa kisiasa Alaa Eldin Nuqud alithibitisha kuwa wameafiki kumteua Mohamed Hassan Al Taishi kuwa waziri mkuu wa serikali hiyo mpya ya amani.
تشكيل المجلس الرئاسي لحكومة السلام الرئاسي واختيار.
Kwa kuunda baraza la rais la serikali ya muda ya amani iliyo na wanachama 15 wakiwemo magavana wa majimbo ambao kwa sababu ya nafasi yao wanawakilisha maeneo ya rais wa baraza.
واحد.
Kwanza, Mohamed Hamdan Dagalo ndiye kiongozi wa baraza na Muhammad Hassan Osman Ataishi ndiye waziri mkuu wa serikali ya muda ya amani.
الانتقالية.
Ifahamike kuwa Muhammad Hassan Al Taishi ni mwanasiasa wa kiraia aliyekuwa mwanachama wa baraza la shirika lililosimamia Sudan wakati Rais Omar Hassan Al Bashir alipofurushwa madarakani mwaka 2019. Kiongozi wa Sudan People's Liberation Movement North SPLM-N Abdulaziz Adam Al Hilu amekabidhiwa majukumu ya makamu wa baraza la rais. Kundi la SPLM-N lililomeguka kutoka SPLM ambacho ni chama tawala cha Sudan Kusini linaendesha harakati zake eneo la Kordofan. Hatua hii mpya iliyotangazwa siku ya Jumamosi huenda ikaitatiza Sudan ambayo tayari imevurugika. Itakumbukwa kuwa jeshi la serikali na wapiganaji wa RSF walianzisha mapigano mwezi Aprili mwaka 2023 mjini Khartoum na kwengineko nchini humo. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa umesisitiza kuwa hali ni mbaya na wakazi wanahangaika. Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Mamadou Diane Balde amerejea kutokea Sudan alikoshuhudia hali mbaya na ameirai jamii ya kimataifa kutoa usaidizi. Katika vita vinavyoendelea, wapiganaji wa RSF wametuhumiwa kwa maovu mengi, ila kundi hilo linakanusha kusababisha mauaji ya halaiki.
Haya, asante sana Thelma. Katika hatua hiyo nazidi kupokea taarifa hii ya habari ambapo ni ya mbashara. Awamu ya kwanza imekamilika, awamu ya pili ndio hii. Matangazo haya ya mbashara yanakujia moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo tunashirikiana na DW katika AfrikaLeoJioni. Usisahau kujisajili nasi kupitia njia ya kusubscribe ama mkwaju follow ili kupata video nyingine za kuvutia, matangazo kemkem kabambe ya mbashara na vipindi ambavyo vina mafundisho ya kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. Je, ungetaka tuzungumzie mada ipi? Basi kwenye video tofauti na vile vile matangazo yetu, tuandikie kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Moja kwa moja basi na kurejesha kwa DW katika hatua ambapo yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii ni yapi?
Kwenda kufanyiwa uchunguzi wa afya yake ya akili na baadaye madaktari wakasema kwamba yuko sawa na anaweza kufikishwa mahakamani.
Mm. Mahakamani. Mm.
Kwa hiyo leo alifikishwa huko na amekanusha mashitaka hayo ya kumuua Boniface wakati wa maandamano yaliyofanyika mwishoni mwa mwezi Juni kulaani kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang ambaye pia anadaiwa kuuawa mikononi mwa polisi akiwa korokoroni.
Mm. Mm.
Sasa waendesha mashitaka wamekataa achiwe huru na kesi yake ya kuomba dhamana inatarajiwa kusikilizwa tarehe 19 Agosti.
Mhm. Mm.
Na mamlaka huru ya usimamizi wa polisi ya IPOA imetaka afisa huyo wa polisi akipatikana na hatia apewe kifungo cha maisha.
Mm. Manake hapo sheria ifuate mkondo wake.
Kabisa.
Mm.
Familia yake imezua vurugu nje ya mahakama.
Mm. Mm.
Kwanza wanalalamika, wanasema kwamba kesi inaendeshwa kwa upendeleo.
Mm.
Pili, wanasema aliyefikishwa mahakamani leo hawajui kama ni huyo polisi Cleansi ama sie, kwa sababu alikuwa amevalia barakoa.
Mm. Mm.
Na wanalalamika pia kwamba hatua ya afisa huyo kupewa nafasi ya kuachiwa dhamana hawakupenda hivyo, walitaka hawakutaka apewe dhamana, walitaka aishie tu korokoroni.
Mm. Manake hawakubaliani na hatua hiyo. Mm. Mm.
Sasa maoni ni mengi. Masi Ramsi anasema kwamba mnyonge hana haki, hana chake.
Mm.
Kenya ndivyo ilivyo sasa hivi, hatutajua kilichotokea ni kipi, na polisi huyo atakuwa huru na hakuna haki yoyote itakayopatikana kwa kijana mdogo aliyekatiziwa maisha yake.
Mm.
Alafu Leonel anasema pia si video tuliiona kwa macho yetu wenyewe, inakuwaje leo anasema sio yeye alimpiga risasi au anakanusha vipi mashitaka hayo kwa kweli.
Mm. Mm.
Halafu mwingine hapa ni June Mutheo anasema kwamba Ruto must go, yani Ruto lazima aondoke madarakani na haya yote yameanzisha yeye, akamalizia na hashtag hiyo ya one term akimaanisha muhula mmoja kwa Rais Ruto.
Mm. Mm. Mmoja. Mm.
Sasa naambiwa hapa ni some haraka haraka kingine kifupi nilichokuwa nacho, labda kumkumbusha tu msikilizaji Suleiman kwamba katika mitandao yetu ya kijamii tuna mengi tuliyomwekea mfuatiliaji wetu, wanaweza kutembelea kupitia Facebook, Instagram na YouTube, atafute tu DW Kiswahili katika tovuti yetu pia tupo, atafute tu DW Kiswahili mkwaju dw.com mkwaju Kiswahili atatupata pia huko.
Mhm. Mm. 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 Mitandao yote. Mm. Mm. Eh.
Kuna mengi ambayo yale ambayo ameyasikiliza hapa sio hayaishii hapo tu, kuna video, kuna makala vingi tu tulivyomwekea katika mitandao yetu, anaweza kupitia huko akapata mengi mengi zaidi ya kumwelimisha na kumburudisha.
Mm. Mm. Atavipata huko katika mitandao yetu.
Sidhani kama tuna muda tena, Suleiman.
Ehe, muda tunaambiwa umeisha, lakini tusome maoni kidogo kwenye mtandao wetu wa Facebook. Nikianza mimi hapa, naitwa Rafael Ngalada, anasema yuko Nduguti, Mkalama, Singida huko. Anasema raia wa Sudan wanahitaji amani, na hiyo ndio hiyo vita wamechoka nayo, wahusika wanaogombana wakae pamoja kwa mazungumzo. Lakini Isa Samu Mpenda Amani anasema taifa moja Inaongozwa na zaidi ya serikali moja ni hatari kwa usalama wa umoja wa taifa la Sudan.
Deus Agostino Nyongole wa Iringa Mafinga anasema akili mnemba naona ina faida japo kuwa inaweza kuwepo hasara pia. Mmoja huyu anatoka Ukerewe, Tanzania, anasema tunanufaika na akili, tunufaike kwanza na akili ya kibinadamu kisha mnemba baadaye.
Kisha mnemba.
Na Justin Kawaya anasema kwamba serikali imedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na waasi, ni kumaanisha kuna serikali mbili tofauti. Anazungumzia bila shaka swala hili la Sudan. Suleiman.
Katika mtandao wa Instagram, Amina huyu anaitwa Maneti Kioni yuko Iringa, anasema hakika inasikitisha sana kuona raia wa huko Gaza wanakufa kwa kukosa chakula. Lakini Kayuni Rasi wa Dodoma anasema siku hii ya kuelimisha kuhusu maradhi ya ini, anasema ingetumika zaidi kuelimisha watu na hasa wanaokunywa pombe kujua madhara yatokanayo na pombe. Lakini Mashaka Subi Mkonole wa Sengerema anasema, Sengerema ni Mwanza huko Tanzania, anasema bora misaada imeanza kuingia katika ukanda wa Gaza.
Mbwilo Atupenda anasema hata kama kuna vita usiue watu kwa njaa, Mungu hapendi. Rashid Nasir anasema sehemu ya kuchukulia chakula ndio huwa wanapiga mabomu, hakuna msaada hapo. Kalisti Ndege wa Kilima Pofu anasema Wapalestina wanahitaji msaada wa hali na mali huko Gaza.
Huyo anaitwa Dionis Kahanda wa Ruhita, Rugu, Karagwe, anasema mimi nadhani kuingiza malori ya chakula huko Gaza hakusaidi chochote, ni bora kumaliza vita wakalime wenyewe. Kwa nini muwape samaki badala ya kuwacha wakavua samaki kwenye nyavu zao? Anauliza huyu bwana katika taarifa yako kuhusiana na masuala ya Gaza. Amina, nakushukuru sana kwa kujumuika nami katika matangazo ya jioni. Namshukuru pia Bruce Amani huko nyuma aliturusha mtandaoni, lakini pia msimamizi wa matangazo yetu wa Wanjiku na wale wote ambao wamefanikisha matangazo haya ya jioni.
Asante sana kutokea kule ambapo namna hiyo tunashukuru sana kwenye awamu hii ya pili ambayo tumeshirikiana na shirika la DW kwenye matangazo yetu haya ya Afrika Leo Jioni. Na kuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, ambapo vilevile account number ni 012450 85 217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Katika kuelekea ukingoni mwa matangazo yetu, msikilizaji, siku ya leo ni kwamba na tazama hapa ambapo ni kwamba kwenye kipenga cha michezo ni kwamba mshambuliaji wa Uingereza Michel Agyemang ametajwa kuwa mchezaji chipukizi bora wa michuano ya Euro mwaka 2025. Mshambuliaji huyo wa Arsenali mwenye umri wa miaka 19 alicheza kwa dakika 108 pekee ya shindano hilo katika nchi ya Uswizi na hakuanza mechi hata moja. Hata hivyo, alikuwa muhimu kwa mbio za Simba za kuhifadhi taji lao la Ulaya kwa ushindi wa mkwaju ya penalti dhidi ya Hispania kwenye fainali huko Basel. Aubameyang alikuwa amefunga mabao ya dakika za lala salama dhidi ya Uswidi katika robo fainali na Italia katika nusu fainali na kuwafanya vijana wa Sarina Wiegman kusawazisha. Wakati huo kiungo wa kati wa Hispania na aliyeshikilia tuzo la Ballon d'Or Aitana Bonmati alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo. Bonmati aliingia akitokea benchi katika michezo miwili ya ufunguzi ya mabingwa hao wa dunia baada ya kupelekwa hospitalini akiwa na virusi vya uti wa mgongo muda mfupi kabla ya mchuano huo. Hata hivyo, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 alikuwa na ushawishi akifunga bao la ushindi dhidi ya Ujerumani katika nusu fainali. Mshambuliaji huyo wa Hispania ambaye Esther Gonzalez alitajwa kuwa mfungaji bora kwenye michuano hiyo akiwa na mabao 4 katika mechi 6.
Kiziba Mkonga cha sasa. Kuwa makini na unayejenga naye. Ndiyo maana sana watu wengi sana wamefukuzwa kazi kwa sababu waliweka muda wao mwingi katika kazi na wakasahau kuwa na nafasi ya kuweza kujijenga na kujenga maono yao. Mwisho wa siku wanafukuzwa kwenye shughuli zile wasipokuwa wanatarajia kwamba watafukuzwa. Na ni kitu ambacho kimewapatia wengi maumivu sana. Unaingia kwenye hiyo kampuni, unafanya kazi kwa bidii, unaandikwa hadi unafikia katika nafasi ya kuwa katika nafasi ambayo labda wenyewe wanasema kwenye king'eng'e ama kimombo permanent, lakini wakati ambapo wanahitaji kupunguza watu hawaendei vibarua, ni wewe ndio wanakupiga kumbo. Kuwa makini sana, maana ni vizuri ukajenge katika eneo ambalo unajua kwamba hili sio eneo la reli ama barabara itapita hapa ya serikali, maana bomoa bomoa akija watabomoa na utaingia hasara. Ni mfano kuwa kwenye mahusiano na mtu kwa miaka mingi sana, alafu anakuacha dakika za mwisho na anaolewa na mtu mwingine ama anaoa mtu mwingine. Msingi ni jambo la muhimu sana, maana kuna watu ambao mi hupenda kusema kwenye sehemu ya Kiziba Mkonga wanatumia watoto watu vibaya. Unaanza msingi alafu baadaye wanaokuja kumaliza ule msingi ama lile jengo ni watu wengine tofauti sana. Na mahala ambapo kuna kazi ni hapa kwenye kina cha msingi. Nimeshawahi pigwa kumbo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, nikasema lazima nijenge msingi ambao utabakia kwa kizazi na kizazi na kizazi. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.